Habari gani mwanafamilia wa JM Media? Bwana, ni siku poa sana ya kimichezo leo nakuletea breaking news ambayo imetokea hivi karibuni. Bwana, kwanza inafahamika Yanga leo kachapa mtu huko South Africa. Kuifahamika Yanga alikuwa anacheza mechi ya kirafiki ambayo ilikuwa na kombe la Toyota Cup huko South Africa, ambapo leo Yanga alikuwa anacheza na Kaizer Chiefs, game ambayo ilipigika saa 10. Hiyo game imepigika kwa ikiwa Yanga katoka na ushindi mnene wa goli 4-0, magoli ambayo yamefungwa na Prince Dube, Aziz Ki akifunga magoli mawili na goli moja likipigwa na Mzize, lakini pia Chama kufanya maajabu mengi sana pale. Yes, bwana, nataka kujuze taarifa fupi ambayo imetokea hivi dakika kadhaa hivi za kumhusu Ali Kamwe. Yes, kuna namna kuna tetesi ambayo inaendelea kwa sasa na hii habari imepostiwa na Ali Kamwe mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yes, ameposti waraka ambao umezua mijadala kwenye mitandao dakika kadhaa zilizopita. Watu wanajiuliza Ali Kamwe imekuwaje? Je, katoka tena Yanga, kaondoka Yanga au kuna namna nafasi yake inaliplesiwa? Yes, ifahamike Ali Kamwe aliingia pale kwenye nafasi ya afisa habari wa klabu ya Yanga akimreplace Haji Manara ambaye alikuwa yupo kwenye kifungo cha adhabu cha miaka 2 ambao amemaliza mwezi huu tarehe za nyuma hivi zilizopita. So haifahamiki je, Manara anarudi kwenye kiti chake au nani Ali Kamwe amepata nafasi sehemu zingine, sehemu nyingine. So nataka nikusomee kile ambacho amekiandika Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes, ameanza na kusema a good dancer must know when to leave a stage. Na akatafsiri kwamba mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwani. Yes, akasema maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba. Yes, huu ni speaker mmoja maarufu sana ambaye ni Mkenya kama sosei. Yes, hii speech ndo ameitoa huku. Akaendelea kusema na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa kuwaambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwani. Nimesimama miaka 2 juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi, alhamdulillah, tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana, tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wasemaji Ali Kamwe. Yes, so hii habari imepostiwa kwenye ukurasa wake Ali Kamwe akiwa anaeleza hilo jambo. Haijafahamika anaacha kweli, anaacha nafasi hii ama kuna tension ambayo inatengenezwa. Ifahamike baada ya game ya kumalizika ya Yanga na Kaizer Chiefs, Ali Kamwe pia aliposti kombe lile ambalo ni Toyota Cup. Aliposti kombe akieleza ratiba ya kulipokea hilo kombe ambalo litashuka siku za hivi karibuni. Sasa mijadala iko mtandaoni, wanajiuliza, wapo ambao hawataki Ali Kamwe kuiacha hii nafasi. Wengi wao wameachia comment kwenye peji hii wakiwa wanaonesha bana hawajaridhishwa na hawapendi hicho kitu kiwe hivyo, na bado wanamtaka msemaji aendelee kuwa kwenye nafasi yake. Bwana, bye bye. Uko na mimi John Laurent, kaa karibu nasi JM Media tukuletee updates zinazoendelea hapa Tanzania. Bye bye.